Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Ana haki ya kumsaidia mwingine kama ana uwezo, kama ana wengine hawana uwezo lakini wanapenda kusaidia. So ningependa tujitoe siku ya tarehe 17 June, na uwanja utakuwa ni wa Chamazi Azam Complex kule. Kwa hiyo burudani nyingi zitakuwepo, it's a family day. Unaweza ukaja na family mka spend time yenu huko. Kuna Magomeni ice cream huko, Ibra yuko huko ndugu yetu. Kuna ice cream za Azam vile vile.
Naam.
Kuna vyakula vitakuwepo, biscuits kama hizi unazoziona, maziwa ya Asas pia yatakuwepo. Kwa hiyo ni nyinyi tu. Ulinzi K4 security wapo, ukiiba simu wewe tulia zako tu italetwa. Yani unyama hiyo siku. Si umeelewa? Kwa hivyo yani ni siku ya sikukuu kama tulivyosema. Tunataka kila mtu aondoke na kitu. Kuondoka na kitu inaweza kuwa ni thawabu mojawapo.
Naam.
Umejifunza mingo na watu, umepata connections na watu, lakini haujaenda kujifunza vitu vya ajabu. At least umepata elimu ya kwamba tunahitaji kuwasaidia watoto njiti. Swali la pili.
Kabla hujauliza hilo swali lako la pili, tutambue kwamba wenzetu wa Azam TV wameamua kuanzia hivi tunavyozungumza leo mpaka tutakapo siku yetu ya mwisho kukabidhi vifaa, watakuwa live kwenye matukio yetu yote, kwa sababu tutakuwa na hiyo mechi ya tarehe 17 Juni, lakini tuna mechi za utangulizi hapa. Huyu Alikiba alipotokea kwao ana timu yake aliyochezea utoto, na Samata naye na timu yake aliyochezea utoto, watakutana, zitapigwa, si umeelewa? Kwa hizo zote na matukio yote ya ugawaji wa hivi vifaa yatakwenda live kwa kupitia Azam TV. Kwa hiyo Azam TV tunawapongeza na tunawashukuru sana, mmekuwa mkisupport kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo asanteni sana.
Azam TV mnaonesha ukubwa wenu.
Na wakati huo swali la pili sasa. Hali mzuri. Uliza wewe bwana, una maswali yako unauliza kwa Kifaransa sio nani? Huyu Ali kwenye lugha hizo kidogo simguse. Najua na nyimbo yake moja ya Kifaransa, kile ni nyimbo kaka. Karibu Ali mzuri, afu utafuata.
Ali, na maswali mawili. Swali langu la kwanza, tutegemee kuona baadhi ya wasanii wa kushiriki katika Samakiba, kwa sababu tumeona kipindi cha Ramadhani ulikuwa unacheza mechi Kings Music na Bali. Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii tutegemee kuwaona, hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna baadhi ya wasanii walitamani kuwepo katika msimu mwaka jana lakini hawakushiriki. Na tuliona walipost kwenye page yao ya Instagram kusupport, akiwemo Harmonize ambaye alikuja kwenye mazoezi lakini siku ya mechi hakuwepo. Je, ni fursa yake tena Harmonize kushiriki kama akipenda?
Alright. Lakini swali lako pia linafanana pia na swali la kwanza. Iko hiyo na ni moja ya matakwa yangu na mapenzi zaidi kuona wasanii wenzangu wakija kuparticipate na sisi, kwa sababu pia wao wanakuwa kufanya mziki wao kwa ajili ya watu, kwa ajili ya jamii, na ni vizuri kujitoa kwa ajili ya jamii, kuonyesha jinsi gani na wao wanavutiwa na mchango huu ambao maana ni kujitoa tu, sio tu kucheza mpira ukaenjoy, lakini wanachokifanya pia ni kuja kusupport tunachokifanya. Yeah, last time tulisema kwamba Harmonize aje na alinitia mkwala siku ile, nikaongea nikasema kwamba angekuwepo, kuna kitu nilisema last time, lakini kikweli nafasi ziko wazi kwa sababu ni msanii mwenzangu, anafanya kazi vizuri na ana watu ambao wanamuangalia, wanamsupport, na yeye pia angependa kutoa support kwa watu, kwa hivyo wanakaribisha sana. I hope this year atapata wakati kuja kushirikiana na sisi katika kampeni hii na siku hii ya sikukuu ya Nifuate Chamazi Complex. Anakaribisha sana. Yeah.
Asante sana, amelijibu vizuri. Kabla tujaenda swala la tatu, nitambue uwepo wa naye ni balozi lakini anatokea Azam FC, Mr. Zungu. Naomba kidogo, ni Manara lakini wa Azam FC. Anakataa. Sawa. Swali la tatu.
Ali, mimi swali langu ni kwamba umesema utagusia mkoa wa Kigoma na tunaona mara mwisho katika hii Samakiba Foundation ulifanya Iringa. Vipi, unafikiria labda kwa miaka hivi karibuni tena kurudi mkoa mwingine?
Yeah. Swali zuri. Lengo letu sisi sana ni kufanya home and away. Home and away.
Sababu ni kuwafikishia pia burudani na pia kushare na wao, kwa sababu na imani kuna watu wengi mikoani pia wanahitaji kusupport, kuchangia. That's why umeambiwa kuna Azam Pesa. Support yako tunaweza tukaipokea kwa design hiyo, lakini vile vile Dar es Salaam sio mbali, lakini vile vile tungeweza kupata kuwezeshwa sisi kama Samakiba Foundation kwenda kufanya tamasha Kigoma na Dar es Salaam, uwezekano pia upo, umenielewa, kama tulivyokwenda kufanya Iringa. Kwa hivyo ni jambo tu la muda, inawezekana mwakani, inawezekana kipindi fulani itakuja tu, hata mwakani tusifanikiwe, lakini vile vile kutoa kokote ulipo, yani sadaka yako itatufikia sisi kuwapelekea watu wenye uhitaji, umenielewa? Kwa hiyo yoyote anaweza akatoa kokote alipo.
Na sasa kaka, mimi nitakaga maswali matatu, lakini naona kadri muda unavyozidi kwenda maswali yanaongezeka, na ukizingatia pia tuna vitu vingi vya kuvifanya hapa hapa, hatujamaliza maanake. Sasa mimi niombe kwa heshima,
Nadhani ana namba yake tunaifahamu, lakini hapo napata shida kidogo wakati tukaanza kutoka posti Samakiba ya kwanza, Samakiba ya pili. Kwa hiyo leo kwa sababu tuko hapa, yaani tuambie namba yako ipo kabisa.
anazurura
Bwana, mimi kama Bernardo Silva yani.
Ah, okay.
Yani mtu muhimu, lakini huwezi kujua niko wapi. Ila mimi na strike forward. Mimi nafunga mbele. I mean na kuanzia mbele, namba 8 nacheza, namba 7 nacheza, namba 9 nacheza, namba 10, 11. So from there. Lakini ukiniweka nyuma kaka, nitakutieni hasara, nitakufungisheni.
Utakuwa Onyango.
Wewe bwana Yanga ni
bwana, nakupa swali la upendeleo. Nimekupa swali la upendeleo. Karibu. Sauti kidogo.
Swali langu ni kwamba meneja wa Azam Pesa amezungumza kuhusiana na malipo jinsi yanavyotakiwa.
nzuri. Tunahitaji, tutakuwa na wachezaji wa international na wachezaji wetu wa nyumbani. Namaanisha wale wachezaji wageni na wachezaji wa nyumbani wote pia wana mapenzi ya kujitolea. Tunachokifanya hichi jamani kinamgusa kila mtu. Na imani kuna wengine wanatamani kusaidia, lakini uwezo wao uko chini. Kuja kwao tu kwa hiyo kiasi cha pesa ambacho kilichotajwa shilingi 3000 ni msaada mkubwa sana. Kidogo chako sisi kwetu kikubwa, kwa sababu tutakokota na cha mwingine na cha mwingine, tukiconnect tunapata kikubwa. So mnakaribishwa sana, na vile vile ningependa kuwapongeza nyinyi waandishi wa habari, tunawashukuru sana kwa kuwapa wananchi habari, na sisi tunawategemea nyinyi siku zote na mnajua hilo. Japokuwa nyinyi mnatutegemea sisi.
Tunategemeana.
Tunategemea, la sivyo sisi hatufanyi hivi vitu. Nyinyi mtakuwepo kweli? Kama habari zitokee, matukio yatokee, mtakuwepo. Kwa hiyo sisi tunapendana yani automatically.
Tutakufa njaa.
Yes.
Kiukweli nawashukuru sana, karibuni sana, na ningependa kumshukuru Bwana Kindoki,
Tutakufa njaa.
Naam.
umenimpress sana leo entrance yako. Yaani imekuwa ni ya kipekee yake kabisa.
Asante sana kaka. Unajua watu wamezoea suti.
Na nikwambie kitu.
Naam.
Mimi naangaliaga mechi za Yanga muda mwingine, mimi kwangu nakuwa juu kule naangaliaga EPL, lakini chini kule wanaangaliaga, yaani maanisha gorofa.
Naam. Naam. Ehe. Ndio.
Wanaangaliaga ligi ya Tanzania, Tanzania bara.
Yes.
Umeelewa?
Ndio.
Na international nani. Lazima nitakuona wewe, unawambiaga una kamera kushuti wewe, lazima nitamuona nikiangalia mpira.
Sasa msiwapo, sasa wewe uvae hivi hapo usionekane kwa sababu ipi?
Ajifichi. Sasa sijaelewa. Kwa hivyo Azam namfavor huyu bwana. Huyu lazima nitamuona katika mpira wa Yanga. Wewe ni mwana Yanga na nakusupport sana. Kiukweli unanifurahisha kwa mapenzi yako.
Nashukuru sana. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Sasa mimi mwenyewe ni mwana Yanga.
Nashukuru sana, najua hiyo.
Mimi ni Yanga. Yeah. Wana Simba hawezi kuwa na jealousy na mimi bwana. Kila mtu ana haki kwa sababu
Sikiza Abu anachosema.
no siharibu kwa sababu hata na katibu nani, naibu waziri wa michezo naye Simba, watu wote wanajua kama Simba.
Kweli kweli.
Bwana, au vipi? Kila mtu ana haki. Watu wote wanamjua kama mwana FA ni Simba.
Kulialia.
Tena sio lialia, mfuta machozi kabisa. So means kwamba shalia. So yeah, kiukweli kila mtu ana haki, lakini all in all ni mapenzi na tunapenda mpira, na kiukweli ningependa kutoa shukrani za dhati kwa Azam TV, Azam Media, wamekuwa wako na sisi kwa pamoja toka tumeanza hii shughuli yetu, na nawapongeza. Miaka 10 yao imewezesha Watanzania kuwa na furaha, kupata burudani, kupata habari, yani sio wapweke kiukweli.
Kweli.
Kwa hiyo tunachokuwa tunafanya sisi ni kuenjoy, tuna enjoy movie, cinema na nini, ngumi, kurudisha mchezo wa ngumi. Yaani mmechangamsha, mmeitia chachu Tanzania. Sasa hivi tunafuata na tunaangalia mpaka huko nje. Maana East Africa, I'm sure East Africa wanaangalia Azam TV. Yeah, kwa sababu nimekuwa Mombasa, kuna watu wana vingamuzi vya Azam. So hicho ni kitu kikubwa kwa kweli, najivunia kuwa pamoja na ninyi katika hili. Asanteni sana.
Baada ya zoezi hilo, najua Tanzania tuna tabia kusifia.
Tunaweza tukakaa jamani.
Hizi hazichafuki hizi.
Ali peke yako ndo umenisifia hili vazi, lakini Watanzania tusifiane kwa kile kitu kilichokuwa kizuri.
Na mashanuo
Vazi ni zuri, nampongeza sana ndugu yangu Makeke, amenisaidia kunivalisha hii vazi. Akaniambia nimekuja na suti, akaniambia hiyo vua uwe tofauti zaidi. Kwa hiyo baada hii nitarudia ile suti yangu.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,